Na mpenzi mtazamaji wa Costa TV, ni baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate kutamatika katika dimba la Liti pale CCM Singida. Hapa ni jijini Dar es Salaam. Mashabiki nilikuwa nao kibanda umiza, nilianza nao na namaliza nao. Niko na mashabiki wa pande zote mbili, Singida, Simba na zaidi zaidi niko na Yanga ambao wao ni mashabiki wamekuja kushabikia Singida. Njoo tuongee bwana mzee. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, kwema?
Kwema.
Kwa nani?
Naitwa Maneno Ituli toka Maneno Ituli toka Salasala.
Nani? Bwana, baada ya mchezo wa Simba kutamatika, wewe kama shabiki umeuchukuliaje mchezo ule wa Simba dhidi ya Big Star?
Mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani walikuwa wazuri, tumecheza mpira umeonekana. Japokuwa kuna watu wanaongea madukuduku yao kwamba Simba mbovu, sisi tunaenda. Tumeenda mkoani tumerudi pointi 6 hapa. Kuna wenzangu wameenda mkoani wamerudi hawana, wamerudi pointi 3.
Nani hao?
Wanajulikana siku zote. Wao wajui hao?
Siwafahamu, uniambie tu.
Ah, utopolo hao bwana.
Oh, pointi 6 umezifagilia sana.
Sana. Niko kileleni na pointi 15.
Sema nataka pointi zao tatu kutoka kwako.
Nashukuru waje hapo, nawakaribisha sana.
Watazichukua?
Hawawezi hata siku moja. Zaidi zaidi wametoa sare.
Kocha akamtoa Chama, akamuingiza Moses Phiri. Kocha akamtoa Saido, akamuingiza Bareke. Moses Phiri akashinda goli na Moses Phiri mchezo uliopita aliingia akasababisha penalti. Ni sahihi kwa kocha kufanya vile ama aanze na Moses Phiri mchezo wote?
Hapana. Pia wote ni wachezaji. Sio kwamba aanze na mmoja au kwamba kumtoa Chama kumuingiza Phiri. Sio kosa. Pale tunachotafuta sisi ni matokeo. Umeelewa? Kocha kufanya ile sababu kumtoa Chama kumuingiza Moses Phiri kufanya pale mbele, kuongeza nguvu kupa support mpira uende mbele. Kama hivyo mpira umepigwa umeonekana, watu watupia goli ndio ile.
Bwana nikushukuru, nizidi kuongea na baadhi ya mashabiki wengine hapa. Bwana sogea karibu tuongee bwana. Mambo vipi bwana? Watakuona na kofia kule? Vipi? Shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa mnyama.
Nyama.
Yeah.
Goli 2-1. Unaongoza ligi sasa. Pointi 15 kibindoni. Unawaambia nini watani ambao wao wako sasa nafasi ya tatu kule?
Mimi nawaambia watani wajipange kwa sababu sisi kama wanavyotubeza kwamba sisi ni timu mbovu, lakini bado sisi timu yetu inaenda juu. Na kama ulivyoona mpira, Singida wamekaza mwisho wake wameachia. Na sisi tulijipanga kwamba wao sisi tunaenda kuchukua pointi 3. Japokuwa mambo mengi wamesema kwamba oh, sijui wakija hapa watoki watarudi na mafuta. Si haturudi na mafuta, tunarudi na pointi 3 kama ulivyoona.
Naam. Goli gani leo limekuvutia? Nilivyofungwa ukasema yes. Sasa hapa furaha yangu imejengeka.
Kwanza cha kwanza mimi hapa nilipofurahia Phiri kuingia. Na mashabiki wengi kama ulivyoona uwanjani walifurahia Phiri kuingia. Na goli la Phiri kama ulivyoona, alitani, alipewa mpira pale kitu kama kawaida akashinda. Na hivyo tunamtaka Phiri aendelee hivyo hivyo. Boko aingie hata sabu.
Ah, kwa nini Boko mkongwe aingie sabu bwana?
Ndio, kwa sababu ukiangalia Boko katumika sana na tuna vijana wengi nje. Kwa hiyo lazima apishe wale vijana waonyeshe nao kwamba na sisi, kwa sababu pale wanalipwa. Uking'ang'ania Boko sawa ana kiwango, lakini sisi tunaangalia na wale ambao tunawalipa mishahara.
Naam, nikushukuru sana mwana.
Au sio? Oh, haina shida bana.
Sana Costa TV.
Asante, hebu muoji mtani wangu hapo.
Bwana mtani kwa maelekezo yake wewe ni mtani wake. Bwana mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Beni.
Beni, shabiki wa Yanga kama sikosei.
Ya Yanga, Yanga lialia yani.
Bwana mtani anaongoza ligi, haikuumi?
Ah, inaniuma kimtindo lakini najua ligi bado, sina wasiwasi kabisa. Najua kwamba kupoteza ni sehemu ya mchezo na ligi iko vizuri. Kila timu imesajili vizuri, imejipanga. Na leo ndo kwanza mechi ya 5. Kwa hiyo yani kelele zisiwe nyingi yani. Kila mtu aendelee kushinda mechi zake, lakini mimi najua niliteleza, nilipoteleza, narudi kujipanga upya, tuendelee. Lakini mimi najua kwake mimi nachukua pointi zote 6. Sio 3, yani zote 6 anazo yeye. Kwa hiyo uhakika
Hebu nieleze situation baada ya Singida kusawazisha goli kupitia Kaseke. Kwako ulijisikiaje?
nilijisikia vizuri sana kwa sababu nilijua mtani ana drop pointi 2 pale. Kwa hiyo ingebaki moja ambayo ningekuwa namfukuzia.
Naam, asante sana na ulikuwa nami nyakati zote Emmanuel Fanuel wa Costa Television ambaye nilikuwa nakuletea simulizi zote zilizokuwa zinafanyika katika kibanda umiza. Mimi ni Emmanuel nayepewa nguvu kabisa na Wijo Company Limited. Hawa ni wauzaji bora na bomba wa simu pamoja na laptop. Wanakusambazia simu mikoa yote Tanzania na kulipia ni unapopokea mzigo ndio unapoenda kulipia. Wenyewe wanasambaza bure laptop zao pamoja na simu zao na zina ofa kabambe. Mimi ni Emmanuel Fanuel wa Costa Television.